Mtazamaji, leo is another day. Mi naitwa Presenter Kai na kushoto kwangu niko na daktari, wengi mnamfahamu, naitwa Sarah K. Yeye ni mama wa watoto watatu, ameoleka by the way kwa mume mmoja ambaye ni pastor. Ukimwangalia unaweza fikiria ako labda hapo 30 years hivi, lakini on May, daktari, ulikuwa unatimiza mwaka wangapi? Ilikuwa ni April.
April ndio nilikuwa natimiza miaka yangu 50 ambayo Mungu amenibariki nayo.
Miaka 50, lakini haukai kimiaka 50. Ni nini siri?
Maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tukimtumikia atatupa nguvu mpya. He will renew our strength. So neno la Mungu ni la kweli. Akisema anasema. Ni wakati mwingine tunasoma neno la Mungu lakini hatuoni kama linatimia. Na mimi kwangu liko na uhai na limetimika jinsi alivyosema. Maana naweza sema, si kusema ati naenda gym sana na kula vizuri ama hamna jambo naweza atichukulia niseme ni mimi nimejitahidi kuwa hivi. Tuseme ni vile tu katika huduma na katika kumpenda Mungu na katika kumtumikia Mungu ame renew my strength.
Sasa saa hizi unakaa mrembo, lakini nakumbuka kuna wakati fulani hivi mlikuwa mko na dada mmoja pale nyumbani anawasaidia kufanya shughuli za nyumbani, lakini katika wale ndugu zako wewe ndo alikuwa anakuita the ugliest. Lakini saa hizi uko hivyo. Kwanza hiyo point ya kwamba anakuita the ugliest katika age ndogo ulikuwa unaibeba namna gani?
Unajua saa hizo ukiwa mdogo huwezi jua vile unaibeba. Okay, as a child utasikia vibaya. Lakini sasa hivi siwezi kuexplain vizuri ile feeling nilikuwa nayo, because after that mtoto ni mtoto, mtoto ni innocent. Atarudi acheke, aite huyo house girl auntie, afurahi, lakini kumbe hiyo mbegu inakuwa tu polepole, inaendelea tu kukua na inaendelea tu. So utajikuta ya kwamba hata bila kukumbuka ile jina alikuita, lakini utajikuta ya kwamba haujipendi. Ni kama unaona siko vizuri, wadogo wangu pia ni warembo zaidi. Hata bila kukumbuka ni nani alikuambia hiyo kitu, maana already isha, you know, faith comes by hearing and hearing and hearing. So the more unaendelea kusikia, hiyo imani inakuingia kwamba mimi sina sura nzuri, mimi si mzuri kama ndugu zangu wengine. So unakuta ya kwamba hata wakati utakuwa mtu mzima, kuna mambo utakuwa unajaribu kupigana nayo. Kwenda mbele za watu unaona ni kama we haustahili. Maybe hata ujui ni kwa nini, lakini kumbe kuna mbegu ilipandwa pale. Kwenda wewe hata sura mbaya, wewe hata ndiye sura mbaya hapa, wewe hata hakuna kitu unaweza, wewe hata ndiye mjinga. Hayo maneno ukiambia mtoto baadaye anakuja kumtafuna pole pole, unakuta ya kwamba watu wengine wakitoka wanaenda kudiscuss something, yeye anabaki nyuma. Watu wengine wanajiongea, yeye anabaki nyuma. Anashangaa ni nini, hata yeye hajui ni nini inafanyikanga. So let's be careful of the words that huwa tunaongea ama unaambia, especially mtoto anapokuwa.
Kwa hivyo hata kuna tabia ya wazazi, mtoto akikosea, umbwa wewe.
Yes. Mjinga wewe, kumbafu wewe.
Sasa ile kitu inajengeka ndani yake.
Inaingia, maana anaisikia. Ile imani inaendelea kukua pole pole. So hata atakapokuwa anaanza kukua, anashangaa ni nini hapendi kukaa karibu na watu, anafeel ile ni kama umbwa ni kitu ambayo haitaki, watu hawaipendi, inakaa nje. So yeye anaona ako na upweke, haelewi ni kwa nini. Ni kwa sababu alishatamkiwa yale maneno. Ako tu na uoga fulani, hajiamini, hajipendi. Akiambiwa wewe ndio utapresent, kama ako church, wewe ndio utapresent youth, anasema mimi siwezi, maana kuna vitu vilivyopandwa ndani yake.
Kuna maneno. Daktari, hii imenikumbusha kwamba kuna vitu vingi ambavyo ulipitia, wengi wakakuvunja moyo, wengine wakakwambia sauti yako ni ya kiume na uache kuimba, mpaka ukaanza kugeuza maombi. Kuna mtu saizi anavunjwa moyo tu kwa sababu ya sauti yake. Hebu zungumza naye.
Si rahisi kusema ya kwamba utaweza kuovercome wakati watu maana maneno yana nguvu. So wakati mtu anakuambia neno na we mwenyewe, and especially ukue we mwenyewe bado uko na kale ka feeling ya kwamba you have not qualified, you cannot be the one that qualifies to be the good person that they want.
Or ku present something or whatever thing. So ukiwa na ako ka element kadogo tu, alafu mtu aje akwambie kitu ya kukuvunja moyo, sasa kushinda hayo, mimi naweza sema ni neema ya Mungu. Wewe mwenyewe kuweza kuovercome that, it can only be by the grace of God. But you know what? Mungu anasema ya kwamba anatujua. Akaambia Jeremiah, I knew you even before you were formed in your mother's womb. So Mungu, he knows the beginning, he knows the end from the beginning. Anajua mwanzo, anajua mwisho kutoka mwanzo. So ni kumaanisha ya kwamba hata wakati tunavunjwa moyo, na wakati mwingine hata sisi tunajikuta kweli tumevunjwa na tukajivunja hata sisi wenyewe. Kama wewe ni mtu unapenda Mungu na unaomba Mungu, hata bila kujua uta overcome aje, Mungu atakusaidia. Because mimi siwezi kuambia I followed A, B, C, D ndio nikaweza kuovercome. It is just by the grace of God. Ni kwa sababu ya kupenda Mungu, kupenda kutumikia Mungu, kupenda kukaa katika utakatifu, kupenda kukaa katika kunyenyekea na kuwa ndani mwako hamna lingine ni kupenda Mungu. Mungu mwenyewe kwa sababu alikujua hata kabla haujaumbwa, haujaumbika kwenye tumbo la mama yako. Na akajua excuse me, na anajua destiny yako, anajua mwisho wako. Lazima hata kama unavunjwa moyo na kama ni kama pengine umevunjika, atakuwa line. Kama unapenda Mungu, atakuwa line. Ukijiposition, hata watu wakupeleke kombo, ana wewe mwenyewe ujipeleke kombo, atakuwa line. Na utajikuta kwamba umeanza kuumbika, watu wanaanza kushangaa, how did you overcome? But you don't know. Only Jehovah.
Tukikuangalia maisha yako, tukiangalia leo yako, si jana yako. Na kuna mengi ambayo yalifanyika. Ni wachache labda ambao wanafahamu kwamba ilifika wakati wazazi wako wakaseparate, ikabidi mamako mzazi akarudi kwao, mkabaki na baba yenu na ile nyumba ambayo mlikuwa mnakaa mkafungiwa, maisha yakawa magumu. Hebu tueleze haya maisha, tuachane na yule Daktari Sarah wa leo, pale ambapo umetoka.
Maisha, huwa nasema maisha ni kama barabara. Barabara yote, hata kama twende tuseme, hata tupeane example ya Thika Highway. Iko ni barabara nzuri sana. Lakini kuna magari mengine. Na utakuta kuna mtu ana gari lake na barabara ina lane hata tatu. Lakini utakuta mtu tu ana drive vibaya na ataenda kwa lane moja kwa nyingine. So ni kama anatatiza wengine ambao wanataka kwenda. Alafu kwenye barabara utakuta pengine kuna bumps. Kwa hivyo itabidi uslow down ili upige zile bumps. Utakuta kuna mtu kuna mahali pa kupitia lakini hataki, anataka kurukia. So itabidi saa zingine utaenda karibu mgonge lakini umepiga emergency brake. Life is like that. It is a highway. Iko na bumps, iko na sign stop, iko na diversion, iko na kila kitu. So katika kukua kwetu na mimi kama na siblings wangu tulipatana na hayo katika barabarani. Mambo ambayo saa zingine, na najua hata watoto wengi ninapozungumza hivi, watu wazima wengi wana relate. Hata mimi niliachwa. Kuna watu wanakuja wananiambia story zao, hata naona yangu si kitu. Mwingine hata alikuwa anabakwa na wajomba wake, mwingine anafanywa mama yake alimchukia, mwingine mambo kama hayo. Mimi at least hatukufika mahali wazazi wetu walituchukia, ni wao walikuwa na issue zao. Lakini kama wazazi, sisi walitupenda kama watoto. Lakini katika issue zao tunajikuta kwamba tumeumia, maana huyu ameenda, huyu ameenda hivi, watoto ina affect in one way or the other. Na ilitu affect kabisa kwa sababu ili affect maisha yetu. Na kama si neema ya Mungu, maybe singekuwa jinsi nilivyo. Kwa sababu na imagine watoto wasichana kuachwa peke yao na wazazi hawapo, mnaweza jikuta mnafanya mambo yoyote, lakini Mungu alitulinda. So naweza kusema kwa hayo yote, huyu Mungu alitujua tukiwa kabla hatujaumbwa, hatujaumbika. Yeye ndiye mlinzi wetu. Yeye ndiye ametufikisha hapa. Yeye ndiye alifanya hayo mambo yote nimeongea katika YouTube. Nikasema ya kwamba alitupeleka from one level to the other. Tukaona tukipita hayo mpaka by the again tukajikuta tuko kwa wazazi wetu ama kwa mzazi wetu ambaye ni mama. Ni Mungu. Imagine ni Mungu.
Kuna mtu mwingine ataanza kujiuliza, huyu Mungu wa Daktari Sarah ni Mungu aina gani? Kwa sababu saizi ni asilimia chache sana ya mabinti ambao wanaweza wakaamua niende mjengo ili tu niangalie ndugu zangu, niende nikafanye kazi ya nyumbani ili tu niangalie ndugu zangu. Lakini wewe ukafanya yote na bado huyu Mungu saizi amekuleta hapa.
Hakuna asiye kujua, labda nikisema hivyo. Kuna kitu mtu anapitia leo, labda wazazi wake walipishana wakaenda huku na huku, yeye ameachwa kama mtoto mkubwa pale, anapitia labda hata zaidi ya yale ambayo ulipitia daktari. Anahitaji kusikia neno lako, kwa sababu ilifika wakati labda ulipopatana na mume wako ukafikiria labda maisha kuna kitu likizungumza pale, mkahamishwa sijui ni wapi, ikawaje baada ya pale?
Kwanza naweza sema huyu Mungu ni mpaka wakati utamwamini na roho yako yote na mawazo yako yote na nia yako yote. Ile shida tuko nayo leo ni kwa sababu vijana ni kama hawaamini kuna Mungu. Ni kama hawaamini kabisa, ni kama wanajua kuna Mungu, lakini ni kama bado hawaamini kuna Mungu. Mungu anataka to depend na yeye. Mungu hataki uwe unasema kuna Mungu lakini macho yako yameangalia boyfriend, yameangalia sponsor, yameangalia mtu mwingine. Si mimi nikikua nilikulia katika wokovu. Mama yangu alikuwa anatufukuza twende kanisani. So hata wakati natoka kwenye mjengo, nilikuwa natoka kwenye mjengo naenda kwenye mkesha ama kuna maombi. Kazi, mimi nilijua kufanya kazi na kwenda kanisani. Na let me remind you one thing. Wakati wazazi wangu waliachana, sisi si kwamba tumelelewa kwa umaskini. Before wazazi wangu waachane, tulikuwa na duka moja kubwa sana ambalo kero lilikuwa kwetu kuamshwa asubuhi kuhesabu pesa. Maana ilikuwa ni ya wholesale. Watu wanakuja asubuhi wamenunua, wamenunua. So tunaitwa asubuhi, amkeni saa 12 muhesabu pesa. Hilo lilikuwa kero kwetu. Yaani
Kwa hiyo
haikuwa umaskini.
kuhesabu pesa
Tulikula kile tulikuwa tunataka. Kipindi kile watu, mimi maybe kwa wale warika yangu sasa hivi wakikua, maybe kuna vitu hawakupatana nazo. Mimi Blue Band ilikuwa ni obvious. Yaani utakulaje mkate bila Blue Band? I mean how? Unawezaje kula mkate bila Blue Band? How? Bila jam. Na let me tell you, hata si Blue Band, butter. Butter yenyewe. My father alikuwa anaamini Blue Band upike nayo chakula. Lakini kama ni mkate, butter. That time tukikua. So si maisha yalikuwa mazuri. So si kwamba ati nilianziwa kulelewa kwa umaskini. Mimi watoto wale wako nyuma yangu nimeona wakikula, wakikunywa maziwa ya Nan those years. Mpaka sisi wenyewe sasa maana tunaikula, tunakoroga na tunakunywa tukiwa wakubwa, maana tunaipenda ama tunaikula hivi kama sukari. So tumekuwa kwa njia ile unaweza sema tulilelewa vizuri. Lakini mambo yakaja, wazazi wangu, baba yangu alipooa, mama yangu akakosana, basi mambo yakaenda na tukaingia umaskini tup. Hapo sasa ndio lazima ulikuwa umezoea maisha mazuri. Sasa utakaaje hivyo? Utakubali, utafanyaje? Na unampenda Mungu. Kwa sababu kama simpendi Mungu, maybe ningejikuta ni sasa nikitafuta mwanaume au kitu kingine. Ndio maana nasema chanzo cha maisha yote kupenda Mungu. Na ni kupenda Mungu 100%. Kaa kama jinsi Mungu anavyotaka. Wacha kukaa mguu mmoja pale na mwingine pale. Wacha kuamini Mungu atakulipia school fees, lakini bado unaangalia lize lingine ambalo lilikuwa linakuita babe. Yes, na bado unapenda Mungu. Lazima ukatae, na kama ni Mungu ni Mungu. You cannot serve two masters. It is either God or the world. And so that is how I grew up. And I served God. Na kwa sababu ya hiyo kumtumikia Mungu, ndio maana hata kutoka maisha ya juu kurudi chini, ningeenda kwa mjengo. Because nilijua ya kwamba sasa hamna lingine. Ningeenda kufanyia watu kulima, hata kulima unapewa mahali utalima ndio ulipwe. I did all that. Tukiwa na wazazi wangu lazima tutafute chakula. Hatuwezi kaa hapo sasa mama hana chochote na sisi tukae. So naweza kusema ya kwamba usiangalie mtu amefika hapa hivi sasa uangalie Sarah K hivi useme I want to be like Sarah K. There is kuna gharama. Kuna price. Na price si kubwa, ni kupenda Mungu 100%. Kama mazoea yako kwa Mungu, enda kwa Mungu. Wacha kukaa hapa na hapa. Wacha siku hizi kuna neno watu young wanatumia ya kwamba we are not perfect. Oh, you know we are not perfect. God is a forgiving God. Unaenda unafanya usherati na kijana hapo, unakuja unalia God, but you know we are not perfect. Hiyo unajijustify. We are not perfect. But God, because hata kuzaliwa kwenyewe tulizaliwa katika dhambi. Kwa hivyo sisi tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunamfanya Mungu mdanganyifu. Lakini hiyo haijakupatia ruhusa uende ukafanye usherati.
Uendelee kuongea uongo, uendelee kwamba kupiga fitina kwa wengine, uendelee kwamba wewe ukuwe mwenye wivu, kwa sababu sisi wote tumekosea na unajua sisi wote ni wenye dhambi. Do your part, then God will help you. Do your part as a Christian, as a true Christian. Kama umejikuta, basi omba msamaha. Kama umejikuta, si kwamba unaenda tu hivi, unatembelea mwanaume na mnafunga mlango na unajua wewe ni mwanadamu na huyu ni mwanadamu. What else are you expecting? Mtatenda dhambi. Si kwamba ati kwa sababu mmepatana so unaangalia mtu unasikia wivu ati kwa sababu sasa unajua kataa hilo jambo liko ndani yako. Dhambi ni tamu. Hakuna mtu hawezi taka kutenda dhambi. Hata mimi, hata nikiwa mzee hivyo niko mzee. Maana dhambi ni tamu, lakini ni lazima uisurubishe, uikatae. Si kwa sababu ya kule umezaliwa. Usilete kisingizio ya kwamba unajua mimi nilizaliwa katika umaskini, so lazima ningejisomesha. Kwani sisi hatukusoma tumekufa? Hatujakufa. Si mimi ni daktari sasa. Daktari wa kupewa na Mungu. Na si kumaliza masomo yangu. So usije ukasingizia ya kwamba ni kwa sababu ya hivi, mimi unajua kwa sababu ya hivi ndio maana nimeanguka, mimi kwa sababu ya hivi ndio saa zingine ninatereza. Hapana. Kila mtu ana wajibu na Mungu anatujua jinsi ulivyo na shida zako. Penda Mungu. That is the bottom line.
Mtazamaji, unavyoendelea kuona, bottom line, penda Mungu kwa moyo wako wote, no matter what. Isikuwe na kisingizio cha kutaka kufanya dhambi kwa sababu ya kujijustify. Maneno umeyasikia hayo. Kwa hivyo ukitaka Mungu akutendee fully katika maisha yako, hakikisha pia nawe unajipeana kwake fully. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini tunapomaliza, mimi nataka nikuulize hili swali kwa sababu saizi you are doing more of live music than recording kama awali. Ni nini kilikufanya ukashift?
Naweza sema ni kwamba wakati nilikuwa nafanya, wacha niite na CD, vile tulikuwa tunafanya na CD, nilikuwa nasikia kwamba kuna kitu inanipush. Nikifanya wimbo wa CD ukiisha nasikia ni kama nimekatwa. Yaani kuna kitu imekatwa.
Tell me about your team ambao uko nayo sasa hivi.
Tumekuwa na wao, huu ni mwaka wa 6 ambao tumekuwa pamoja. Tulianza ikiwa kama ni practice tunafanya ili wakati tunaitwa mikutano ya nje tuwe tunaenda kuhudumu tukiwa pamoja. Lakini mahali tulikuwa tuna practice here, Mungu akaanza kuifanya ikawa kama fellowship. Sisi wenyewe tu tukawa hata si practice tunafanya, tunaabudu, tunaomba, tunaomba. So kukaa hivi muda kidogo tunaona mtu mmoja ameingia ameanza kuomba, si hatuna shughuli na wao, wa pili, wa tatu, watu 10, watu 50, watu 200, mpaka tukahama tukaenda Nairobi Cinema. Na ikakuwa sasa kumbe ilikuwa ni fellowship. Ni Mungu alikuwa naye. Mimi nikianzisha nilikuwa nafikiri nataka team ya kunisaidia kuwe nikienda mahali naitwa. Kumbe naye Mungu alikuwa na mpango mwingine ya kwamba tutaanza fellowship ambayo tunaita Worship Moments Nairobi. So team ni nzuri, nimebarikiwa na team nzuri ambao wanampenda Mungu, wameokoka na pia wanajitoa kwa kazi ya Mungu. It is not about money, it is not about any benefits, but of course kwa kazi ya Mungu kuna benefits. Mungu si mdanganyifu, anatubariki. Wengi wameolewa sasa, tulianza wengi wao wakiwa hawajaoa na hawajaolewa. Mungu amewabariki na waume na wake, na tunaendelea na naona wamebarikiwa, maana nao wamejitoa kwa sababu ya kumtumikia Mungu, lakini si kwa sababu ya kile watapata wakiwa na Sarah K. And that makes the difference. Kuja kutumikia Mungu, lakini na ya pili, kwa sababu wengine wanasemanga ninaweza join team yako aje, lakini ukiangalia mtu, ukiongea na mtu nasikia ya kwamba ni kwa sababu I want to be with Sarah K. So
Aje tu kwa sababu ako na wewe, lakini si
after that Sarah K ni binadamu kama mwingine, lakini ukija kwa sababu nataka kutumikia Mungu, because ukija I want to be with Sarah K, expectations zako zitakatizwa na utasema ai, kwani hii ndio nini? Aulize hawa timu wako. Kuna wakati walikuwa wanakuja wanatembea bila fare, mtu anatoka mahali lakini hakuna fare, na utakuja fellowship na warudi kwa sababu hakuna fare. Wakavumilia hayo yote na Mungu amewabariki. So it's a good team.
wewe umepewa watu ambao pia calling yao iko pale.
Calling yao iko hapo. That is the most important thing. Wako na calling ya kutumikia Mungu. Yes.
Tumemaliza, lakini kuna mtu ambaye yuko Nairobi na anapenda labda one Tuesday akuje ya fellowship pale, mpatie direction mpaka place ambayo huwa mko every Tuesday.
Tuko Nairobi Cinema na si Kenya Cinema. Kuna Kenya Cinema na kuna Nairobi Cinema. Sisi tuko Nairobi Cinema, iko Aga Khan Walk. Ukija Aga Khan Walk utapata Nairobi Cinema, ama behind Behind inaitangwa hiyo stage ya Kencom. Ni Kencom, yes, behind Kencom. Tuko sasa hapo ndio utapata Aga Khan Walk na utapata Nairobi Cinema. Kuja kuanzia 5. 5 hapo ndio tuna watu wanafunguliwa milango kuingia, lakini tunaanzanga 5:30. Na ukija mapema utapata kiti. Sasa hivi kwa sababu ya corona viti viko vichache, lakini itabidi sasa mtu akuje mapema, lakini tunaomba Mungu ya kwamba kutakufunguliwa na turudi full capacity. Enda kwa YouTube yetu pia, Sarah K Official, Facebook Dr. Sarah K. Follow us, information yote ya fellowship yetu na vile kunaendelea utaipata hapo.
Kuna ile channel nyingine haujaitaja.
Kuna channel ya worship. Ha, we naona unajua eh. Kuna channel ya Tuesday Worship Moment. Hapo utapata live worship ambayo tuna stream live every Tuesday. Ukienda kwa Tuesday Worship Moment katika YouTube. Yes.
Mbele ninaendelea. Mbele.
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Thank you so much guys. Nimekuwa na Daktari Sarah K, mmesikia. Mimi chenye nimeshika. Shika Mungu kabisa kabisa. Ukitaka Mungu akufanyie mambo, shika yeye kabisa kabisa. Usibahatishe bahatishe mguu huku mguu huku. Subscribe, share, next interview utaiona tu hapa hapa. Nawapenda sana. Bye bye.